Safari yako ya wokovu kwenda kule ambako Mungu anataka kupeleka, number 1, lazima uwe mvumilivu. Number 2, Mungu hatakuambia kitakachotokea hapo katikati. Leo uko hapa, Mungu atakuonyesha maziwa na asali na kupeleka mwanangu kwenye maziwa na asali. Nitakupa ndoa nzuri. Mume wako mtakuwa mnapiga picha, mnaposti Instagram. Hata kuambia kuna siku mtalala bila kuongea. Hata kuambia kuna siku hata acha hela ya chakula. Hata kuambia kuna siku hata lipa school fees za watoto. Hata kuambia. Wasichana wengi wanachokionaga ni shela. Wanachokionaga ni end product, hawaionagi hiyo process. Unakaa, unaona maono, Mungu anakuinua. Kuna watu wanakuja anambia, pastor, nimeona maono nikihubiri kwenye mikutano mikubwa. Namwambia sawa kabisa, ni vizuri, ni maono kutoka kwa Mungu. Namwambia karibu kazini. Karibu kwenye kazi. Kwa sababu mpaka utoke hapo ulipo pa kuhubiria watu wawili, ufike mahali pa kuhubiria maelfu, kuna safari. Na ni safari ngumu, ni safari ya maumivu, ni safari ya machozi. Kuna wakati utalia, kuna wakati utatamani kurudi Misri wewe. Wana wa Israeli walifika mahali wakamwambia Musa, si ungetuacha tu kule, ungetuacha kule, tulikuwa tunateseka lakini tulikuwa tunakula, tulikuwa tunateseka lakini tulikuwa na mahali pa kulala, wewe ungetuacha tu kule. Hawakujua ya kwamba hiyo shida waliokuwa nayo ilikuwa ni ya kitambo tu. Hawakujua ya kwamba yale waliokuwa wanakutana nayo yalikuwa ni mchakato wa kuwaandaa ili waweze kuqualify kwenda kule ambako Mungu alikuwa anawapeleka. Mungu hatajibu maombi yako kwa sababu unalia sana ukienda kuomba. No, Mungu atakupa kwa sababu amepima capacity yako, amepima uwezo wako na ameona unaweza. Isaya sura ya 60 mstari ule wa 22, Biblia inasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayatimiza hayo wakati wake. Kila ambaye ni mdogo leo, kuna siku atakuwa elfu, according to the word of God. Anasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Lakini anasema mambo mawili lazima yatokee. Lazima yeye Mungu alitimize. Alafu anazungumza kitu cha wakati. Anasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Alafu anasema mimi Bwana nitalitimiza hilo kwa wakati wake. Kwa hiyo tukajifunza kwamba ili uweze kutoka kwenye udogo ulionao sasa, uweze kwenda kule kwenye ukuu na kule kwenye elfu na kule kwenye uhodari ambako Mungu ameshakwambia atakupeleka, kuna two factors ambazo lazima ziwepo. Na tukasema factor ya kwanza, Mungu lazima awepo, na factor ya pili, kuna kitu cha muda, kuna kitu cha wakati. Alafu anasema mimi Mungu nitatimiza kwa wakati wake. Sasa wakati wako wewe wa kutoka kwenye udogo kwenda kwenye elfu inaweza isiwe wakati wangu mimi. Mimi naweza kutumia miaka 2 kutoka hapa nilipo kwenda mahali ninapotaka kwenda, lakini wewe ukatumia miaka 10. Biblia inasema kwa wakati wake. Inategemea wewe wakati wako ni upi, usijilinganishe na mtu, kwa sababu pia Mungu anatumia huu wakati hapa katikati kukukomaza na kukumachua na kukutengeneza na kukuandaa ili uqualify kwenda pale ambapo anataka kukupeleka. Mungu kuna vitu hajatupa, sio kwa sababu hatuombi, sio kwa sababu hatufungi, sio kwa sababu hatutoi, lakini akituangalia kiwango chetu cha ukomavu anaona bado hatuqualify. Kwa hiyo njia pekee ya wewe kumconvince Mungu akakupa, komaa, machua, kuwa, acha utoto, acha ujinga. Unakuja kanisani tu namna hii, umekaa kule nyuma, Asha akikunyanyua kwambia naomba usogee kiti cha mbele kiko wazi, unanuna. Unataka ndoa ipi? Kama unanuna mambo madogo kama kuambiwa dada samahani, kuna kiti kiko mbele hakijajaa, naomba ukae kiti cha mbele, unakasirika. Unataka kuwa mkurugenzi wa kampuni ipi? Bwana asifiwe sana. Kama kitu kidogo tu. Kuna mtu alikuja pale ofisini kwangu Jumapili baada ya ibada, akaja akaniambia, mama, mimi nina shida, nahitaji maombi. Nikamwambia unahitaji maombi ya kitu gani? Akaniambia, mama, mimi nikimwambia mamangu kitu au nikimwomba mamangu kitu asiponipa nanuna, mimi nakaa sili, nakaa hata siku 3 siwezi kula. Nikamwambia una miaka mingapi? Akaniambia nina miaka 23. Nikamwambia wewe bado ni mtoto. Unashindwa kula kwa sababu umeomba mama hela ya saluni akakunyima. Unakaa siku 2 hujala. Wewe hujasikia njaa. Ukisikia njaa utakula. Nisikilize, maturity sio umri. Ukomavu sio umri. Mbilinyi, nimeona watu wana miaka 40 lakini tabia za watoto wa miaka 14. Na kuna watoto wa miaka 14 lakini wamekomaa kama watu wa miaka 40.
Ukomavu sio umri. Maturity has nothing to do with age. Kuna wakati kwa namna tunavyo behave tunapokuwa kwenye stage zetu za udogo inamzuia Mungu kutupeleka mahali pakuu. Anasema mdogo atakuwa elfu. Kila ambaye ni mdogo leo anayo potential ya kugrow na kutoka kwenye udogo alioko kwenda kwenye ukuu. Lakini sasa itategemea how are you behaving now. Kwa kuna wakati tunajikwamisha wenyewe. Biblia inasema aliye mwaminifu kwa madogo ataaminiwa kwa mambo makubwa.